Nataka nikuulize, je, hili jambo liliwahi kutokea kwenye maisha yako kwamba unajisikia unamchukia ex wako lakini bado unamhitaji kwenye maisha yako? Ndio maana nataka nikwambie kwamba hii dunia imejaa vitu vya ajabu sana. Yaani unaweza ushangae kwamba ni mtu fulani unamchukia, ni mtu fulani unamwona ni kama mbaya kwenye maisha yako, mtu aliyokuumiza, aliyokutesa, alioendeleza, alioendesha maisha yako hadi mpaka leo unaumia, unateseka. Lakini mtu yule yule unakuta unapambana usiku na mchana, unamwaza, unamfikiria na unahitaji arudi kwenye maisha yako. Sasa nataka nikupe siri moja kwamba siri ya watu ambao huwa wanafikia maamuzi yale ya kufanya kile kitu ni wale watu ambao wanahisi kwamba mimi siwezi nikaishi bila mtu fulani, mimi siwezi nikakamilika bila kitu fulani, mimi siwezi nikawa na furaha bila kitu fulani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba furaha yako iko ndani yako na una uwezo wa kuitengeneza, haijalishi ni situation gani unapitia kwenye maisha. Haitojalisha kwamba ni wapenzi wangapi wamekusaliti, ni watu wangapi hawatambui thamani yako, ni vitu vingapi vinabadilika kila kukicha vinaumiza maisha yako. Unapoanza kutambua wewe ni nani, unataka nini, unataka ufanye nini, unataka uwe mtu gani hapa duniani, unalenga kufanikisha kitu gani, basi hautaweza kuhangaikia kitu kisichohangaika kwa ajili yako. Watu wengi wanaoongoza kupoteza muda, kupoteza nafasi yao kwenye maisha na kuishi kwa maisha ya mashaka ni wale watu ambao hawajiamini, hawajithamini na hawapambani zaidi kuboresha maisha yao. Ndio wanaamini kwamba ninapoingia kwenye mahusiano basi mume wangu au mke wangu ndo kila kitu, kwa hiyo siwezi nikaishi bila yeye. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiendekeza kutanguliza mapenzi kama njia ya kuongoza maisha yako, utaelekea gizani na ukishapotea mlango wa kutokea utakosa. Mapenzi huwa yanaongoza kuelekeza kwenye maanguko, kifo. Ndio maana kwenye picha ya love wameweka mkuki kwamba mapenzi ukikaa vibaya yanakuongoza hadi yakupeleke kwenye kujiua, yakupeleke kwenye kujitesa, yakupeleke kwenye kuhangaika, kuumia, kusumbuka na kutesa maisha yako kwa ajili ya mtu fulani. Sasa ni mbaya sana kwamba umechitiwa, ni mbaya sana kwamba umeumizwa kwenye mahusiano, ni mbaya sana kwamba haujapendwa na mtu fulani, ni mbaya sana kwamba mtu fulani amejitoa kwenye maisha yako, alafu kila siku unalia, unateseka, unahangaika na unasumbuka kwa ajili ya huyo mtu, na wakati yule ana maisha yake na wewe una maisha yako. Kumbuka hapa duniani kila kiumbe kimekamilika, hakuna kiumbe ambacho hakijakamilika. Sasa wewe kama haujakamilika, ndo kila siku utakuwa unalia, unateseka, unaumia, unahangaika kwa ajili ya watu ambao wanakutambua kama mtu ambaye hana thamani, wanakuumiza, wanakutesa, wanakuhangaisha, wanakusumbua. Leo ukiamua kuanza kujiona wa tofauti, leo ukiamua kusema kwamba mimi nina maisha yangu, huyu alikuja tu anapita, ameondoka, it's okay. Hakuna chochote, hakuna jambo lolote na hakuna yeyote atakayekutesa hapa duniani. Maisha yako yanateseka, yanalia, yanahangaika na yanaumia mpaka leo kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe ulivipachika thamani. Wewe mwenyewe ulimchukua mpenzi wako ukambebesha hadhi na thamani, ukahisi kwamba ni kitu bora cha thamani na hauwezi ukaishi nacho. Basi baada ya kukipa ile mandate, sasa ile mandate imeanza kuongoza wewe, ukawa stagnant, ukawa loyal, ukawa static, ukabaki hali fulani, umepiga magoti, unanyenyekea, unabembeleza na thamani yako imeshaondoka, na wakati thamani ya kile kitu umetengeneza wewe mwenyewe ukakipachika kile kitu. Nataka leo badilisha mindset. Wewe ni wa thamani zaidi ya mpenzi wako. Wewe ni bora zaidi ya mpenzi wako. Wewe ni bora zaidi ya kitu chochote kile. Chochote unachokiona kwenye maisha yako kinaonekana kwa sababu wewe upo. Usingekuwa unakiona, ina maana kisingekuwepo. Mpenzi usingemuona kwa macho yako, asingekuwepo kwenye maisha yako. Kwa hiyo lolote linalokuja eti kwa sababu umeliona, umelimisi, umelikumbuka, eti linatesa maisha yako, ni unajitesa mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe, kwa macho yako mwenyewe, kwa miguu yako mwenyewe, kwa mikono yako mwenyewe na kwa kila kitu chako mwenyewe. Maisha yako hapa duniani yasipambane kuviona vitu alafu vile vitu vikaanza kukutesa wewe. Kitu chochote unachokiona wewe ukakitambulisha, ukakipa nafasi, muda mwingine kikawepo kwa ajili ya wewe umekiona, kisije kikageuka sasa kikaanza kukuendesha. Hususan kwa mfano pesa. Pesa tumeitengeneza sisi, lakini inakuwaje inakuendesha wewe? Mpenzi umempenda wewe ukamvuta kwenye maisha yako, wewe mwenyewe ndio umeruhusu, moyo wako ukaruhusu, kauli yako ikaruhusu. Sasa kwa nini kitu ulichokiruhusu mwenyewe kije kukutese wewe?
Ni mbaya sana, na usitengeneze mazingira ya hivyo. Kitu chochote ulichokileta kwenye maisha yako bado kiko chini yako, bado kiko chini ya utawala wako. Una uwezo wa kukiendesha, kukitawala, kukimiliki na kukiamuru kifanye chochote unachokihitaji. Hata kama wewe uliletwa ukaolewa ni mwanamke, lakini ile hali ya kukubali kukiruhusu kile kitu kije kwenye maisha yako, wewe ndo ulikuwa wa thamani kwa sababu ulikifungulia password ingia. Sasa kitu ulichokifungulia password usiruhusu kitese maisha yako. Mpenzi asiyeeleweka achana naye, kila mmoja na maisha yake. Mpenzi anayekutesa huyo hafai, piga chini, endelea maisha yako. Kitu chochote kinachohangaisha, kinachosumbua ubongo wako, anza kukiondoa ili chenyewe kianze kuteseka kwa ajili yako. Maisha yako wewe ni kiumbe kilichokamilika. Hutaki kukamilishwa, ila wewe kwa sababu vitu fulani ulihisi kwamba vinakukamilisha ndio maana vinakutesa. Leo ukiamua kuwa huru na maisha yako hayatoteseka tena hapa duniani. Asante sana. Naitwa Coach Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.